Simba ameibuka na ushindi wa bao 3. Wachezaji ambao wamefunga Mpanzu kwa mara ya kwanza anafunga bao kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini pia vile vile Ladack Chasambi baada ya kujifunga anarejea kufunga. Wewe kama mdau wa soka, nini ambacho umekiona zaidi ya hicho?
Mimi binafsi ningeweza kwanza kumpongeza tu Ladack Chasambi kwa sababu ni mtu ambaye ametoka kwenye moment ngumu, amerudi kuonyesha kwamba bado nina uwezo wa kulikava mchezo na kuendelea katika michezo. Ndio maana leo na tulitegemea kwa kile kitu ambacho tumemsema sana kupitia mitandao, baadhi ya wa mashabiki wake kwenye timu yake walikuwa wamemsema sana sana, wamemuimba sana, na mwisho wa siku akaanza kukiri na kuomba radhi kwamba bwana tusameheane, ila ni mchezo alikosea bahati mbaya si nini, lakini mwanzo walianza na kauli za kufanyaje kumshtumu kwamba aidha ametumika na klabu ya Yanga kufanya hujuma ya kufanyaje kutengeneza lile goli la pili kusawazisha, lakini leo tumeona kitu cha ziada sana kwake. Just wow. Ladack Chasambi ni mtu ambaye mimi binafsi nilikuwa nimemappreciate kutoka anatambulishwa Simba. Ni mtu ambaye namuona ana vision na mpira. Lakini tukija kwenye swala la ushindi, mimi naweza nikasema bado Simba wanajitafuta. Tunaweza tukasema ni kina Babanusa.
Simba wanajitafuta kwenye ushindi
Ni Babanusa. Wewe ushindi mwembamba sana huu.
ukiwa na
Kristo ni mwenyewe, ngoja kwanza, yuko nafasi ya 14. Kwenye msimamo yuko nafasi ya 14. Na ambapo anachungulia kufanyaje?
kushuka daraja.
Kushuka daraja. Sisi tumekutana naye akiwa kwenye ubora wake Disemba 22 tumemlamba 4. Au amkuona? Disemba 22 tumemlamba 4.
Kwa Simba ameshinda goli chache kuliko nyinyi.
Goli chache, na ndio maana
Ulitamani Simba ashinde ngapi? Maana nyinyi na nyinyi mmekuwa wazito sana.
ngoja mimi ningeweza kumappreciate Simba kama ni mtu ambaye anajua mpira. Umenielewa? Kwa sababu leo yeye tojo zake zote kwamba tunaongoza ligi. Lakini ukiangalia anaongoza ligi, mimi tumegawana. Aongoze ligi kwa pointi ngapi?
Moja.
Mimi naongoza ligi kwa goli 3 mbele.
Ongoza ligi kwa magoli.
Yes, tumegawana. Ngoja kwanza nikuulize kitu kimoja.
Kwani nataka nikuulize swali, ligi watu wanaongozaga kwa magoli au kwa pointi?
Kwani hujawahi sikia kwamba ligi anaweza kuchukua kwa magoli?
Hapa sasa hivi ligi anaongoza mtu kwa magoli au kwa pointi?
Ndio maana nasema hivi, si mchezo raundi ya 18. Raundi ya 18. Alama ngapi? Moja. Na alama moja, kwa nini amerudi kileleni? Baada ya mimi jana kufanyaje? Kusale. Hatujui dua za mbele. Ana michezo mingine nayo fuata. Akidondoka aidha kipigwa au kisale, mimi nikashinda tayari nimekuwa wapi? Kileleni. Kwa hiyo of course ligi imekuwa kwenye ushindani.
Kwa hiyo maana yake bado Yanga na calculator ni vitu vya kawaida.
Wote tunatumia calculator. Wote sasa hivi tunatumia calculator.
Naona sipiga hesabu hapo. Tunatumia neno ikiwa Simba atapoteza.
Yes. Na yeye pia anatumia ikiwa Yanga amefanyaje? Amepoteza.
Ligi ikiisha sasa Simba anakuwa bingwa.
Ikiisha lini?
Anaongoza ligi ikiwa itaisha.
Ikiisha lini? Sasa tumemaliza mzunguko. Tumemaliza. Si bado?
Bado.
Bado. Nataka nikwambie huu mchezo wasije wakatumia kama kioo kikawadanganya kwamba michezo inayofuata anaweza kaendelea kuwa kwenye hii performance. Huyu ni mtu ambaye hata mimi mwenyewe nilimpiga goli 4 bila maelezo, lakini yeye kama unakumbuka anacheza naye pale Mbeya raundi ya kwanza alipiga goli ngapi? Moja, na ile goli lilikuwa lina mashaka kama mnakumbuka. Mbisa Mbisa anaucheza kwa makosa ile mpira, anataka kuutani na kuchukua Solomon anamchezea madhambi na anafunga goli. Si mnakumbuka? Sasa leo anakuja kupiga kelele kwamba amepata ushindi kwa goli ngapi? 3. Sisi tunasema hivi, wakati wa kusema bingwa ni nani bado. Acheze mechi zake, cheze mechi zetu. Tunahakikisha sisi wana Yanga bado nafasi ya kuwa bingwa kwenye ligi kuu bado tunayo, na tunahakikisha tunaenda kutetea msimu wa 4 mfululizo kwenye hii na NBC Premier League.
Uchebe, lakini mlikuwa mnatamba sana baada ya Simba kudondosha pointi pale Manyara, lakini imefika hatua na nyinyi baada ya kutamba wiki mzima mmeenda kudondosha pointi muhimu ambazo zingewafanya nyinyi kukaa kileleni zaidi, kujikita pale Meja Isamuhyo jana.
Ni sahihi kwa sababu kwa siku ya jana mimi nikiri wazi, timu yangu jana imecheza chini ya kiwango. Timu yangu jana imecheza chini ya kiwango, lakini nje ya kucheza chini ya kiwango bado kuna makosa ya waamuzi yalikuwa yanafanyika, na wote mlikuwa mashahidi, mliona kuna maamuzi yanafanyika kinyume na tunavyojua sheria 17 za mchezo. Hivyo basi hatuwezi kusema kwamba mchezo wa jana tulivyopoteza pointi 2 basi imeweza kutufanya sisi turudi nyuma moja kwa moja. Tunayo nafasi ya kujiuliza. Tuna mchezo mwingine hapa KMC na tunahakikisha kwamba tutafanya vizuri, na tuna michezo ya kutoka, tuna imani tunaenda kufanya vizuri. Ule uwanja wa Isamuhyo, mimi nataka niwaambie, ndugu yetu mwenyewe anapiga kelele, ametucheka sana kwamba tumepoteza pointi 2 pale, tumetoa sare na JKT, bado hajaenda. Even if mimi ninavyojua, even if yule Major General ni shabiki wa nini, wa Makolo C, lakini on the speech, on the pitch hataweza kuzungumza Simba. Nina uhakika, nina 100% Simba haendi kuvuna pointi pale. Mawili, aina wachezaji alionao Simba kwenda kupoteza point, aidha kama atakuwa amejitahidi sana anaenda kuambulia alama moja kama mimi nilivyotoka. Kumbuka KMC ameenda amepigwa, Azam ameenda amevuna alama moja, mimi nimeenda nimevuna alama ngapi? Moja. Yeye huwa ana kawaida, ana kauli moja anatembea nayo ya kwamba ni mtetezi wa wanaume wa Dar es Salaam. Nataka tumwambie utaenda Isamuhyo.
Lakini lina ukweli hilo.
Ukweli wake uko wapi?
Amelionyesha mbele ya Tabora.
Nataka niwaambie kitu kimoja. Waandishi, mnapopeleka hizi klipu kwa Watanzania msipeleke nusunusu. Yule amewika kwenye upande wake. Mimi Tabora United sijaenda kumalizana naye, bado ninayo nafasi ya kwenda kucheza naye. Anavyosema ametulipia deni au ameenda kuwatetea wanaume wa Dar es Salaam, ameenda kutetea katika lipi? Amecheza naye michezo yake miwili, ameweza kuvuna alama 6. Mimi naenda kucheza naye, aidha mimi naamini kwamba tutaenda kugawana point. Kwa sababu gani? Dar es Salaam yeye amevuna pointi 3 na mimi namfuata kwake na hakikisha kuvuna alama ngapi?
Kama amekufunga nyumbani, unaweza kumfunga ugenini, amefunga kwako, unaweza kumfunga akiwa kwake nyumbani.
3. Uhakika huo upo. Kwa sababu gani? Kumbuka wakati tunacheza na Tabora United, sisi wachezaji wetu wa Yanga ndio kipindi ambapo wametoka kutumikia national team, kama mnakumbuka. Kwa bara la Afrika naweza nikasema ndio Yanga pekee ilitoa wachezaji 16 kwenda kucheza national team. Wanarudi fitness kidogo, walikuwa na fatigue, wamerudi wakiwa na nini? Na fatigue. Ndio tunakutana na Azam, tunakutana na Tabora, tunaanza michuano ya nini? Ya CAF. Ndio hapo tulipoanza kuonekana sisi tuna pengo, tunavuja. Na kocha mpya anakuja anatuambia fitness ya wachezaji imefanyaje? Imeshuka. Kutoka pale alipopokea timu na kuanza kucheza michuano ya kimataifa na kuanza kurudi kwenda kucheza na Mungo kwenye ligi kuu, mtuambie mchezo upi tumeupoteza? Unakuta jibu halipo kwamba sisi Yanga hatujapoteza. Kwa hiyo tunajiamini kwamba tunaenda kukutana na